Niko hapa maeneo ya Uhuru, uwanja wa Uhuru, jirani kabisa na uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo leo tunakwenda kushuhudia kilele cha Simba Day. Maeneo yote haya yametapakaa nyekundu na nyeupe. Hakika hizo ni furaha za wana Simba. Leo ndio siku ambayo wanakwenda kutambulishwa vifaa vyao vipya. Leo ndio siku ambayo wanakwenda kutambulishwa wachezaji wote ambao watakwenda kutumikia msimu mpya 2024 2025. Hapa nilipo, kamera wangu ni Mwishe, atakwenda kutuonyesha. Mkono huu ambao nimenyoosha ni ile eneo la kutoka maeneo ya Mbagala. Hakika ulinzi chini ya Kamanda Jumanne Muliro umeimarishwa sawa sawa hapa jijini Dar es Salaam. Suma JKT vivyo hivyo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuongeza. Skauti unaona wameendelea kuongeza. Haya yote ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama umeimarika sawa sawa, na hapa hautoingia kiolela. Haya unaweza kuona ni mageti yamefungwa kwa lengo kubwa la kuweza kuzuia wale watu wanaokuja na magari. Utaingia kwa vigezo maalum, sio kila gari inaweza kuingia. Unaweza kujiuliza kwa majira haya ambayo tukiangalia kwenye saa ni saa 7 kasorobo. Nyomi ya watu hivi ndivyo ilivyo. Ukitoka kule ni upande wa jeshini, lakini ukirudi hivi taratibu mwisho ataenda kutuonyesha njia hii. Sasa unatokea Ubungo kuja hapa tayari kwa kuelekea moja kwa moja katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo nimekuambia, hapa nipo jirani kabisa na Uhuru, na nikitoka hapa atakupeleka moja kwa moja Benjamin Mkapa. Mwishe kameramani, nionyeshe nyomi kutoka kule Mbagala, wakati watu wameendelea kupanga foleni. Foleni Pasco ni ndefu sana sana sana. Kwa bahati nzuri kamera zetu ni za viwango vya HD na kameramani wangu Mohamed Mwishe anajitahidi sana kukuonyesha. Hiyo ni foleni ambayo imeanzia hapa. Mwishe, tuonyeshe pale kwenye mataa. Hapa ni foleni ambayo imeanzia kwenye mataa. Unaona magari kule mbele, watu wanavyozidi kuvuka taratibu. Na kama ninavyokuambia, kama bado ndo kwanza uko nyumbani, usalama hapa umeimarishwa, wewe raia pamoja na mali zako. Sasa Mwishe, twende tuanze kuonyesha jinsi mambo yanavyokwenda. Pasco Kabombe, sasa hapa hii ndio njia moja kwa moja. Ukishafika hapa huwa unatoka Mbagala, uwe umetokea njia ya Ubungo kwa maana ya Buguruni, hapa utatan kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lengo langu sio kukuonyesha mimi wewe mtazamaji, lengo langu ni kukuonyesha mabasi ndio kwanza yanaingia, nyomi ya watu kule, na hii ndivyo hali halisi ilivyo. Naongozana na wewe, utaweza kuona nimekuambia jeshi la polisi chini ya Kamanda Jumanne Muliro limeimarishwa, Suma JKT hivyo hivyo, upande wa scouting ukileta mambo ambayo sio yaliyopangwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli ya wana Simba Day. Hakika nikwambie kwamba mambo yako sasa utakuwa umeyavuruga. Lakini wakati huo huo nyomi yote hii imepanga ni kwa sababu ya swala la tiketi, lakini wakati huo huo biashara kama kawaida hapa katika eneo hili la Uhuru pamoja na Benjamin Mkapa, shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida. Lengo ni kuhakikisha mambo ya Simba Day yanakwenda kama yalivyopangwa. Nao ni wana Simba wanaendelea kukuonyesha kwamba wako vizuri.